TwendeJikoni. TwendeJikoni.
Hello my lovers, na mnajua kabla hatujamaliza week na kufungua weekend huwa tunakutana hapa kila saa 1 mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo kufuatilia kipindi chetu pendwa cha TwendeJikoni ambacho tunajifunza recipe mbalimbali ya vyakula kutoka Tanzania, East Africa and Africa, lakini pia worldwide. Na huwa ninakutana na machef mbalimbali na anatufundisha recipe mbalimbali za mapishi. Na kama kawaida yetu uko na mimi your host Morton Paul, na unatufuatilia hapa hapa ST Bongo channel namba 161 antena na 401 dish. Bila kusahau tuko Instagram, pia TikTok, andika ST Bongo and then angalia recipe mbalimbali au marudio ya recipe mbalimbali na kutupa comments ni recipe gani umeipenda. So leo jikoni kwetu tuko na chef na ningependa ajitambulishe yeye ni nani, anafanya nini, lakini jikoni kwetu leo anatupikia nini na anatumia viungo gani kutupikia. Karibu sana. Mambo?
Hapo, asante sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Chef Hospers Adrian, natokea Chapati Classic. Sasa leo jikoni kwetu nawapikia chapati pamoja na maharage. Chapati zetu tutatumia Prestige, sukari kidogo, pia tutaweka maziwa pamoja na chumvi. Pia tutatumia mayai ya kwenye maharage, pia tutatumia karoti, vitunguu, hoho pamoja na nazi.
Okay. Ni kitu gani unaanza kutengeneza?
Yeah.
Unaanza kutengeneza chapati au viungo?
Tutaanza na kukanda ngano. Tutakanda ngano kwa ajili ya kuandaa chapati, then wakati tunaacha ngano yetu inakaa vizuri, tutatengeneza maharage.
Okay. Basi wakati unaendelea kufanya hichi kitu nitakupisha kidogo jiko liwe uwe na nafasi ya kufanya unachokifanya, lakini pia nitakuja baadaye kureveal chakula na tupige story mbili tatu after a short break. So karibu jikoni.
Okay, thank you.
TwendeJikoni. TwendeJikoni.
Bwana, kama unavyoona viungo vyetu viko tayari. Then tutaanza kuchanganya unga wetu. Tutaanza na sukari pamoja na chumvi. Ya. Tutaweka sukari kidogo. Sukari haitakiwi kuzidi, kidogo tu. Kwa unga wa kilo moja utaweka sukari vijiko viwili. Then utaweka chumvi. Chumvi pia utaweka vijiko viwili kwa unga wa kilo moja. Utachanganya chumvi pamoja na sukari ili viweze kumix katika unga wetu. Then utaweka Prestige. Prestige inasaidia chapati yetu inakuwa laini, pia inatengeneza ladha, inakuwa na ladha nzuri. Utachanganya Prestige. Hakikisha wakati unachanganya Prestige inakuwa kwenye mfumo wa unga, isitokee tokee madonge madonge. Changanya vizuri namna hii. Kama unavyoona Prestige yetu ishaanza kuwa kwenye mfumo wa unga. Unaanza kuchanganya kwa juu hapa, itakupa urahisi ukitengeneza unga wako. Kisha jimix, una mix unga kwa pamoja kama unavyoona.
Hapa Prestige yetu ishajichanganya. Kwenye chapati zetu pia tutaongezea kitunguu kidogo. Kitunguu kinaleta taste nzuri na chapati yetu itakuwa na harufu nzuri pia. Kwa utasaga kidogo kitunguu, utatumia makali madogo ili kitunguu kitoke kwa mfumo wa kama huo na rojo rojo. Na kwa ngano kilo 1 unaweza kutumia kitunguu kimoja hadi vitunguu viwili. Unavyoona hapa kitunguu chetu kimetosha. Tutaongeza na carrot kidogo. Kwa hivi viungo vingine vitatumia kwenye maharage, utachanganya viungo vyako hivi. Wengine wanaona kama wanaona inakuwa ni kama maua ya kwenye chapati, ila vinaleta taste nzuri sana. Utachanganya kidogo kama dakika moja hivi ili nao ijiunge vizuri. Kama unavyoona unga wetu umebadilika rangi hii kwa sababu ya Prestige. Tutaongezea mafuta kidogo, usiweke mengi kwa kuwa tumeshatumia Prestige. So Prestige kwa sababu ina pia na mafuta. Tutachanganya kidogo tena, tuongeze mafuta hivi, pia itasaidia chapati kuwa laini. Mafuta yakiwa madogo kwenye kukanda, chapati yetu haitakuwa laini. Unavyoona unga wetu unaendelea kuwa vizuri kabisa. Sasa tushaweka kitunguu, tushaweka carrot, tushaweka Prestige, tutaongezea na mayai. Sasa mayai. Upande wa mayai utaweka vile upendavyo. Utaweka vile upendavyo. Kwa mimi leo nitatumia mayai 4 kwa ngano yangu ya kilo 1. Utachanganya mayai yako vizuri. Unaona mayai yetu yamejichanganya vizuri kabisa.
Then chapati yetu leo tutakandia maziwa. Wengi mmezoea kukandia maji, ila leo tutakandia maziwa. Kandia maziwa. Maziwa utaweka kidogo kidogo. Changanya mdogo mdogo taratibu. Ona kama mnavyoona unga wetu unakuwa na rangi nzuri hivi, unapendeza. Pia kama unavyoona hapa sasa shaiva. Kwa hiyo tutaweka mafuta kidogo ili unga wetu ushikane vizuri. Kwa unaweka mafuta kila upande kidogo kidogo. Na kwa unatengeneza unga unajishika vizuri kabisa. Kama unavyoona hapa sasa unga ushajishika vizuri. Yeah. Hapa unga wetu unakuwa ushajishika. Tutauacha ndani ya dakika 10 ili uweze kujitengeneza vizuri. Tutaufunika kidogo. Wakati hizo dakika 10 unga unaendelea kuwa sawa, utaufunika. Sasa tumeshaandaa unga wetu ushakuwa vizuri pale, tunasubiria dakika 10 zetu kwa ajili ya unga ukae sawa. Next tutaandaa maharage. Maharage yetu leo tutatumia hoho, carrot pamoja na kitunguu, pia tuna nazi hapa. Tutaenda kuandaa maharage yetu mazuri kabisa. Utamimina maharage yako vizuri. Then kwa ajili ya muda unaweza tu ukaweka viungo vyako. Tutatumia hii blender ndogo kwa ajili ya kuweka viungo. Carrot unaweza kuweka jinsi wewe unavyopenda, inaweza ikawa nyingi au inaweza ikawa kidogo, ila sisi kwa maharage yetu hii carrot inatosha. Oh. Kuweka kitunguu chako. Unaweza ukakatia tu kwa juu. Kitunguu pia utaweka kadri vile unavyopenda, ila sisi tutaweka kidogo tu kulingana na maharage yetu.
Kidogo. Taacha maharage kidogo viungo vikae sawa, vitunguu pamoja na karoti. Then tuna hoho hapa, taweka hoho kidogo. Kama unavyoona hii blender yetu inakata kote, unaweza kukata. Takata kwa urefu. Kwenye hoho kuna staili nyingi za ukataji, the way wewe utakavyopenda. Ya kidogo ongea. Kama unavyoona maharage yetu yanashika chini, tunafunika yapate kuchemka ili viungo vyetu vipate kuiva. Wakati viungo vyetu vinaiva, kisha hivyo tutaweka nazi yetu hapa. Yaani jamani, jikoni pia panahitaji usafi, kwa hiyo tutayasafisha jiko letu ndani ya dakika moja, then tuendelee na mapishi mengine.
TwendeJikoni. TwendeJikoni.
Tutaenda kuweka chumvi, tutaweka chumvi kidogo, tutarogea chumvi. Kama sasa unavyoona maharage yetu yanakuwa yako vizuri. Tutaweka mafuta kidogo, mafuta tutaweka kidogo kwa sababu tunatumia nazi, nazi na mafuta. Then utaenda kuweka sasa nazi yako. Utakorogea nazi yako kidogo. Utafunikia kidogo. Hii nazi unaweza ukaifunikia hii. Sasa tumetumia kama tulivyowaambia jamani, jikoni panataka usafi, kwa hiyo tutapunguza vile vitu ambavyo hatuvitumii tena. Yeah. So huko tunasubiria maharage yetu yawe tayari, tunaenda kuandaa unga wetu ule kwa ajili ya chapati. Kama mnavyoona sasa unga wetu umeshakaa vizuri, umejishika vizuri. Ukitaka kujua unga umeiva, ukifanya hivi unaona kabisa unga uachane, unakuwa vizuri, uko soft, hujishiki kwenye chombo, unajiachia wenyewe. Unga wetu uko tayari. Sasa tunaenda kuroli kwa ajili ya kukata madonge. Utaandaa madonge yako kama hivi. Madonge unaweza kuyakata makubwa au madogo kulingana na idadi ya chapati unazozitaka wewe. Ila sisi kwa leo tutakata madonge ya saizi ya kati.
Unavyoona madonge yetu yapo tayari. Tutaacha kidogo huku tunaangalia maharage yetu yanaendeleaje. Unavyoona maharage yetu yanaendelea vizuri, yameiva vizuri kabisa. Unavyoona maharage ya nazi mko vizuri. Naweza tuongeza maji kidogo kwa ajili ya kupunguza uzito kidogo. Taacha sasa hivi hatuyafuniki ili nazi yetu kae vizuri isikatike. Tutaenda kuandaa chapati zetu. Tutaziroli chapati ili chapati yetu ipate kuchambuka. Tutatengeneza chapati ya kuchambuka. Tutaenda kusukuma chapati. Tutasukuma chapati yetu. Kama mnavyoona sasa maharage yetu yapo tayari. Tunazima jiko letu. Maharage yetu yako tayari, tutayafunika vizuri. Tutaendelea pamoja kuandaa chapati zetu. Tutazisukuma ili tuweze kukunja. Kuna aina nyingi ya ukunjaji, ila kwa leo tutatumia hii. Tutaweka mafuta kidogo. Haya mafuta unaweka ndio yanakuwa yanatengeneza rea ya chapati kuweza kuchambuka. Kwa mafuta wakati wa kukunja, mafuta ni muhimu sana, ndio yanasaidia chapati inaweza kuchambuka. Tutaweka unga kidogo ili chapati yetu isishike chini hapa na itatoa shape mbaya. Sasa chapati zetu zipo tayari. Sasa tunakwenda kuchoma chapati zetu. Tuwashe. Kwenye kuchoma chapati lazima uzingatie moto. Moto hautakiwi kuwa mkali sana, pia hautakiwi kuwa mdogo sana. Kwa tutaangalia moto wetu vizuri.
Tuko tayari. Pani yetu ishapata moto, naweka anza kwa kukausha chapati. Kausha chapati, unaangalia chapati isiungue. Kausha na upande mmoja, mwingine wa pili kidogo. Nakausha hadi kidogo chapati yetu iwe ya brown kidogo, ili kuleta rangi nzuri. Unaona chapati yetu imeanza kuumuka vizuri. Sasa tunaenda kuchoma, utaweka mafuta kidogo. Ukiona kama chapati yetu sasa, umeona ilikuanza kubadilika rangi na kuanza kuwa na rangi nzuri. Naivisha na upande wa pili. Unaona chapati yetu ipo tayari. Naenda kuweka chapati yetu nyingine ya pili. Nakausha. Utaweka mafuta kidogo tu. Unaona chapati yetu imeanza kuwa ya brown. Imeanza kuwa na rangi nzuri, utaivisha na upande wa pili. Sasa ukiona moto mkali kama hivi, ili usiunguze chapati, unapunguza moto. Sasa okay.
Tutaenda kuweka chapati yetu nyingine. Kama nilivyowaambia, unaanza kuikausha chapati. Kausha kidogo ya ianze kuleta rangi ya brown. Unaona kama hapo unavyoona hapa ni bado, kwa tutaiacha tena ndani ya dakika moja hivi au sekunde kadhaa. Kausha vizuri, geuza na upande wa pili. Cha kuzingatia sana pia ni moto. Ukiona chapati yako inachelewa kidogo, moto usiwe mdogo sana, pia usiwe mkali sana. Moto ukiwa mdogo chapati inakuwa ngumu. Kwa utaongeza moto kidogo hapo. Unavyoona chapati yetu imekuwa vizuri na imekuwa na rangi ya brown. Tunaivisha upande wa pili. Unavyoona sasa chapati zetu zinakuwa na muonekano mzuri na inachambuka. Hii chapati yetu iko tayari. Tutaenda kumalizia chapati yetu moja iliyobaki. Utaiseti vizuri kwenye frying pan yako. Yeah, tukausha kama ilivyo awali. Tutaenda kuweka mafuta kidogo.
Labda mtu mwingine anaweza akawa anakuwa na swali la kutaka kujua chapati, unajuaje chapati ikiwa imeiva kabla hujaigeuza? Chapati ili ujue kama inakuwa imeiva kabla hujaigeuza, vile unavyoanza kuweka mafuta na unavyoanza kuichoma kunakuwa na utofauti pale. Kwa kadiri unavyoona chapati na kama inakuwa inajisugua kwenye frampeni au chungu, hapo chapati yako inakuwa imeiva na imeanza kuwa vizuri. Ya. Sasa chapati yetu kwa pande zote inakuwa tayari na inakuwa na rangi nzuri ya brown kama mnavyoiona. Siache sana ikakauka. Unaona chapati yetu inavyochambuka. Chapati yetu sasa ziko tayari. Okay. Tazima jiko letu. Sasa mapishi yetu hapo tayari kama tulivyoanza. Sasa chapati zetu zipo tayari kama unavyoziona hapa. Pia maharage yetu yapo tayari. Sasa tunamkaribisha mwenyeji aweze kutugea mwongozo vizuri. Karibu.
Ehe, so kwa faida ya mtazamaji ambaye labda amejoin in late, amechelewa kufika kuangalia kipindi mwanzo mpaka hapa tulipofikia, ni vizuri kumkumbusha kwenye chapati uliweka nini na kwenye maharage pia uliweka nini huko ukiyapakua.
Okay. Kwa mtazamaji aliyechelewa, chapati zetu leo tulitumia karoti, kitunguu kidogo, chumvi, sukari kwa mbali au sukari kidogo. Pia tuliweka Prestige, ila chapati zetu hatukukandia maji leo, tulikandia maziwa. Na kwenye maharage tuliweka carrot, hoho na nazi na chumvi kidogo. Yeah.
So mtazamaji wetu, kama unavyojua, we have two sessions, na session ya kwanza tunapika jikoni kwetu na tunaonyesha recipes zote ambazo tunazitumia, lakini session ya pili we're gonna make stories, lakini pia tena kuonja hichi chakula ambacho kimepikwa hapa leo ili niwape review watazamaji wangu na niwaambie hii recipe ina taste vipi. So yes, let's get a short break and then tukirudi we'll know what is gonna happen.
TwendeJikoni. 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 TwendeJikoni.
So welcome back, na kama nilivyoahidi, when you come back tutapiga story mbili tatu, lakini tutakula chakula ambacho kimeandaliwa na chef wangu wa leo ambao ni chapati pamoja na maharage ya nazi. So yes, nitampakulia yeye. Si unaniamini mikono yako?
Haina shida.
Chapati moja au mbili?
Moja tu. Nachambuka.
Ha? Chapati inachambuka sana. Karibu.
Asante.
So kwa kwanza kabisa tungependa kujua wewe umeanzia, yani biashara imetokea kwenye idea gani? Kwaje hadi ukaanza kuuza chapati?
Okay.
Karibu.
Mimi chanzo cha kuanza kupika kuuza chapati na kutokana tu na mfumo wa ajira ulikuwa mgumu ngozi. Nikaamua sasa nini nikajifunza jinsi ya kutengeneza chapati kama unavyoona, ndio hadi leo biashara ambayo ndo nafanya. Kwa tu ni mfumo wa ajira ulikuwa bado uko vizuri, kwa hiyo nikaamua kujiongeza nijifunze kutengeneza chapati kama hadi sasa ndio biashara nayoifanya.
Una muda gani ndani ya biashara hii?
Biashara ya chapati hadi sasa hivi na miaka 5 tangu nimeanza kufanya biashara hii ya chapati. Yeah.
Na kwenye ufanyaji wako wa kutengeneza chapati kwa siku huwa unatengeneza chapati ngapi? Yani randomly siku ambayo hujapata wateja wengi na siku ambayo umepata wateja wengi, huwa unatengeneza chapati ngapi kwa siku?
Kwa sasa mfumo wa biashara ulivyokuwa wa chapati, kwa siku una uwezo wa kutengeneza chapati hadi 400 hadi 500, ila kwa biashara ikiwa mbaya kidogo unaweza kutengeneza chapati 300, 350. Ila chapati biashara ikiwa nzuri kutengeneza hadi chapati 500 hadi 600.
Okay.
Yeah.
Na changamoto mojawapo, changamoto za watu wanaofanya biashara ya chakula ni ongezeko la bei ya vitu ambavyo vinatumika kwenye mapishi.
Yeah.
Umesema umefanya zaidi ya miaka 5. Ni njia gani unazitumia wewe kuepukana na hivyo vitu, ni vitu gani au ni utaratibu gani umejiwekea wewe kuepukana na hivyo vitu ambavyo vilikuwa affect biashara yako at that time?
Okay. Kwa mimi utaratibu ambao nimejiwekea ili nisiweze kumisa au kufeli katika biashara endapo inapotokea ongezeko la bei ya vifaa au malighafi. Cause cha kwanza naweza nika maintain kile kitu ninachokitengeneza, kwamba nilikuwa natengeneza chapati ya ukubwa fulani ili nisipandishe sana bei na kwa miss wateja wangu, nitapunguza kidogo kipimo. Pia nitawaelekeza wateja wangu hali halisi ya vitu vinavyokuwa, na mara nyingi wateja wangu wanakuwa waelewa.
Okay. Na kwenye kila biashara mtu anayofanya kunakuwa kuna namna ina change maisha yako, inabadilisha maisha yako.
Yeah.
Toka umeanza kuifanya mpaka sasa ina mchango gani mkubwa ndani ya maisha yako?
Of course tangu nimeanza kufanya biashara hii ya chapati imenibadilishia vitu vingi sana tangu nimeanza kuifanya, na kama nilivyokuambia na miaka 5 sasa, na imeniletea heshima kabisa nyumbani.
Yeah.
Pia inaweza kusaidia matatizo madogo madogo nyumbani kwenye familia.
Na ni changamoto gani kubwa kama wewe mwandaji wa chapati unayopata wewe ambao unatamani vijana mwingine ambaye anakuangalia, ambaye anatamani kufanya biashara ya chapati aweze kuifahamu mapema kabla hajaingia kwenye hii biashara?
Of course kwa changamoto kubwa iliyokuwa sasa katika biashara ya chapati, na ndio ambao wanakumbana nayo watu wengi waliokuwa kwenye biashara na hata pia wanaotaka kujoin katika hii biashara ya chapati. Changamoto kubwa ni tuna upungufu sana wa mashefu wanaojua kutengeneza chapati. Yeah. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Mashefu wamekuwa wachache sana na wanakuwa wanatafutwa sana sana sana.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kama mtu akitaka kuanzisha biashara ya chapati, itamlazimu atafute shefu na inaweza ikachukua muda mrefu kupata shefu. Yeah.
Unafanya program za kufundisha labda mtu, ushafundisha labda watu kutengeneza chapati labda?
Yeah, nishafundisha vijana kadhaa ofisini kwangu. Yeah. Na sasa wengi wengine wanajitegemea, wamefungua ofisi zao pia. Wengine ninao, ila pia nimefundisha vijana wengi na pia na programu ya kufundisha vijana. Yeah.
Okay. Ngoja kwanza niwape review watazamaji wangu wa chakula cha siku ya leo. So nimekula chapati kama mmeiona wakati nainyanyua naweka kwenye sahani, ilikuwa imechambuka sana inakatika, which ni laini, smooth, yeah, na ilivyokuwa warm, so inakuwa ina ladha, nimesikia ladha ya siagi humo.
Yeah.
So yes, kwa mtazamaji wangu ambaye anatamani kujaribu hii chapati au recipe ya leo, ni vizuri ukaangalia hichi kipindi ambacho kinaruka na marudio yake, lakini pia ukaingia kwenye social media kuangalia vipande na utuambie comment section yako kwa weekend hii umejaribu kupika hizi chapati za recipe hii, na kama hujajaribu au kuna recipe nyingine ambayo tushawahi kuifanya hapa jikoni, TwendeJikoni, utatuambia ni ipi ambayo umeipenda au umeipendekeza au unatamani tuifanye next kipindi, yani Ijumaa ijayo. Kwa kumalizia kabisa, kuna kijana yuko hapo nyumbani anatamani kuanzisha biashara ya chapati au biashara nyingine kama wewe kijana ambaye unafanya, unamshauri nini?
Of course kwa vijana wanaotaka kuanzisha hii biashara ya chapati, waliokuwa kwenye industry ya chapati au waliokuwa nje pia wanaotaka kuingia, tunawakaribisha. Uhitaji wa chapati umekuwa bado ni mkubwa, pia uhitaji wa vijana wa chapati ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Chapati Classic. Pia tunatoa mafunzo, unaweza pia mkatujoin kwenye akaunti yetu pale Instagram na tu DM. Ya, tunatoa mafunzo vizuri kabisa na utajua kutengeneza chapati. Sio kama hivi leo umeona tunapika chapati moja moja, tunaweza pia kukufundisha chapati unatengeneza nyingi kabisa, kwa unachoma chapati nyingi kwa wakati mmoja, chapati 15 hadi 20. Kwa tunafundisha vizuri kabisa. Join katika akaunti yetu, utaona jinsi tunavyofanya kazi na wewe utajua ndani ya muda mfupi tu.
Okay. Swali la mwisho kabisa, huwa una kwa, yani kama toka umeanza kufanya biashara, ni masiku gani ambayo ulitengeneza chapati nyingi na zilikuwa ni ngapi?
Tangu nimeanza biashara, siku nilitengeneza chapati nyingi, nilitengeneza chapati 1500. Hizi chapati nilitengeneza kwenye sherehe, ilikuwa ni event. Ya, nilialikwa kwenye event, ndio nienda kutengeneza hizo chapati. Ilikuwa chapati nyingi sana na ilitutumia muda mrefu kidogo. Yeah.
So mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefika mwisho wa kipindi chetu, na kipindi chetu kinaruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo kupitia channel zetu za 161 antena na 401 dish. Lakini bila kusahau, naenda kwenye social media platform zetu, yani Instagram, TikTok, andika ST Bongo and then tuambie comment section yako unataka kuona recipe gani au chef gani aje next time kutufundisha pishi gani. So yes, ulikuwa nami Muton Paul pamoja na chef.
Ulikuwa nami Chef Hospers au Kiga kutoka Chapati Classic. Welcome Chapati Classic.
Bila kusahau kuwashukuru production team yangu ambao wako hapo nyuma. Tunawapenda sana. Until next Friday and bye.
TwendeJikoni. TwendeJikoni.
ST Bongo, nyumbani kwanza.